Chama chetu kinashinda uchaguzi sababu tunafanya kazi na nyinyi mnafanya kazi. Leo chama sekretariat ya taifa ya Chama cha Mapinduzi iko mikoani. Leo mama katoka Katavi yuko Morogoro. Kwa nini tusishinde uchaguzi? Sababu tunagusa nyoyo za watu. Sababu tunaonesha watu mama mapenzi yake kwa taifa lake. Tumsaidie kwa kumsemea, tumsaidie kwa kumpongeza kwenye vyombo vya habari. Niwaombe mwenyekiti, ni lazima tuwe mstari wa mbele kuingia kwenye mitandao kupongeza kazi za rais na jitihada anazozifanya kwenye taifa letu. Tukiendelea kumpa moyo wa kulike na kucomment, kuendelea kumpa moyo kwake ni faraja, na tunaonesha jamii mambo muhimu anafanya kwa rais. Ili tuipe hadhi mitano tena, tumseme Mama Samia peke yake. Wabunge, madiwani, wenye viti, tungoje mchakato wa kuuana huko mbele. Hii brand iwe unique ya mama yetu Mama Samia mitano tena peke yake, na fomu itakayetoka ni hii. Kwa niwaombe, najua kila mtu anakuwa na raha yake. Saa nyingine kutafuta ganja unamwambia mtu mitano tena, kumbe moyoni huna hilo, unamvunga tu. Uongo kweli jamani? Si mjini hapa watu wanaishi kwa akili. Mtu katoka tu kwa mitano tena 10,000, Kimoyo sema chana na mimi bwege la mtaa. CCM oye! Kwa ili iwe unique tumpe mama heshima peke yake. Sawa jamani, mwenyekiti, tuombe iwe hivi. Sasa kazi yenu kubwa, miradi imesomwa hapa na katibu, imesomwa na mwenyekiti. Wangapi tunaisemea? Wangapi tunakaa kwenye shughuli zetu, kwenye vijiwe vyetu, kwenye mitaa yetu, kwenye mikutano yetu kumsemea mama? Haya yanayofanya. Nimefurahi sana, mmeona baadhi ya miradi haijatekelezwa, mnahoji. Hiyo ndio kazi yenu. Hongera sana mwenyekiti.
Ya leo hii tulikuwa tunakuja kueleza Umoja wa Vijana kwamba mambo makubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya katika wilaya yetu, lakini kwa Tanzania nzima. Juzi wenyewe wameona wakati anazindua treni ya mwendo kasi na gharama ambazo zimetumika, lakini pia barabara, ukienda kwenye afya, ukienda kwenye elimu, kazi kubwa ambayo ameifanya. Lakini pia kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi, pia Chama cha Mapinduzi huwa hakishindi uchaguzi hivi. Chama cha Mapinduzi kinashinda uchaguzi kwa sababu kinakuwa kimejiandaa, kimetekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi vizuri. Kama mnavyoona Mheshimiwa Rais kila eneo amefanya. Mkiona mikoani anapokwenda anaonyesha namna gani ambavyo utekelezaji wa ilani umeenda vizuri. Hivyo leo hii ilikuwa tunawaambia vijana nini Mheshimiwa Rais amefanya kwa nchi yetu, lakini nini ambacho vijana wanatakiwa kukifanya. Moja ni kwenda kuhamasisha, lakini pili kwenda kuona, kuwaambia mambo makubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya kwa wilaya yetu, lakini kwa Tanzania kwa ujumla.
Baraza la Umoja wa Vijana Wilaya Ilala limeazimia mambo kadhaa ikiwemo kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya katika wilaya yetu. Tumeona pale katika kata ya Mchikichini upo ujenzi unaoendelea wa jengo la kituo cha afya chenye thamani ya zaidi ya bilioni 5. Zamani tulikuwa na hospitali yetu ya Amana pale, lakini Amana baada ya kupanda hadhi kuwa hospitali ya rufaa ya mkoa, tukajenga hospitali kule Kitunda. Sasa imeleta changamoto, wananchi wakazi wengi wa eneo la hili la Ilala walikopo hawana eneo maalum la kupata huduma za kitabibu. Kwa mapenzi makubwa ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kututengea kiasi cha fedha zaidi ya bilioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Mchikichini cha ghorofa, na ujenzi huu unaendelea vizuri. Sambamba na hayo, tumeona kazi kubwa na nzuri ambazo anaendelea kuzifanya ndani ya jimbo letu la Ilala, lakini ndani ya majimbo yetu yote matatu, jimbo la Ukonga, Segerea pamoja na jimbo letu hili la Ilala. Kwa hiyo kipekee tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini tunawapongeza viongozi wetu wa wabunge wetu wa majimbo yetu yote matatu pamoja na Mheshimiwa DC kwa kazi kubwa na nzuri wanaoendelea kuifanya ndani ya wilaya yetu. Lakini sambamba na hilo, viongozi wetu wa chama ambapo wanaendelea kutulea vizuri sisi kama jumuiya na kutupa mafunzo mbalimbali. Kwa hiyo dhamana kubwa leo ilikuwa ni mafunzo maalum kuelekea chaguzi zetu hizi za serikali ya mtaa. Wito wangu wa kwanza, serikali itakapotoa tamko la juu ya lile daftari la ujiandikishaji, vijana wenzangu tujitokeze kwa wingi kujiandikisha katika daftari la kupiga kura, maana uchaguzi huu unalenga kwenye ile daftari la wakazi. Kwa hiyo tujiandikishe kwa wingi ili twende tukapige kura.